Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 msimu wa pili, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Rais mstaafu Dennis Kijazo alikuwa ameshafika sehemu aliyokuwa amehifadhiwa Max na kuanza kuongea naye. Ni jambo la kusikitisha sana, maana nasikia umegoma kufa kabisa yani. Licha ya mwili wako kuweza kupokea risasi 6, lakini bado unaishi na hauna hata dalili za kufa kwa sasa. Hiyo inaonyesha kwamba nafsi yako imegoma kabisa kufa, japo mwili unataka, lakini mimi naweza kukupa nafasi nyingine ya dhahabu kama ukiwa tayari. Mwanamume huyo alikuwa kidogo kumpa mtu wake nafasi ya kumsikiliza na kumuelewa kile ambacho alikuwa anajaribu kumaanisha. Nataka nikufanye kuwa muuaji. Uue kila mtu ambaye ataonyesha dalili mbaya kwangu na kunipinga, hata kama hana hatia au hata kama anachokisema ni cha kweli. Nataka wewe ndio uifanye kazi tena kwa moyo wote, na sio kwamba eti sina watu wa kufanya kazi kama hizi. Wapo wengi sana, ila nataka tu nikupe nafasi ya mwisho. Kama unaweza kunifanya nikakuamini, basi utakuwa ni kijana wangu. Nimekupa hii nafasi kwa upendeleo tu kwa sababu najua kwamba wewe ni kijana bado una na damu inachemka sana. Hivyo naamini kuna maamuzi ulikuwa unayafanya sio kwa akili yako, na kingine una kipaji kikubwa sana cha mapigano ndani yako. Nahisi kabisa nitajisikia vibaya sana mtu kama wewe kukuua kirahisi sana namna hii wakati unao uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana. Ukisema ndio na kuacha uishi na kukuitia madaktari bingwa akupe huduma kubwa sana na bora sana, ila kama ukisema hapana, basi nitaagiza ukazikwe ukiwa hai unapumua. Alipewa machaguo ya kwenda nayo, na sasa uamuzi ulikuwa kwenye mkono wake kuamua kama angeamua kuwa mbwa wa mzee huyo au kuamua kufa kishujaa kama walivyokufa wenzake. Kitu ambacho Max alikifanya ni kumtemea mate yenye damu mzee huyo usoni mwake, kitu ambacho kilimfanya asimame na kwenda kwenye kona moja hivi ya chumba hicho ambapo kulikuwa kuna nyundo nzito sana. Alishusha kwenye goti la mwanaume huyo ambapo goti liliteguka vibaya sana. Ni basi tu kwa sababu tu hakuwa na nguvu za kutosha kwenye mkono wake, ila nyundo hiyo kama ingetua kwenye mikono ya mtu ambaye alikuwa na nguvu sana kwenye mikono yake, basi lazima goti hilo lingesagika vibaya sana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Basi ungana nami kwenye sehemu hii hapa ya 4 msimu wa pili, simulizi Jiji la Kamari. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, director wewe ni nyuma ya Mike. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App, kuna ipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX App, njoo pale WhatsApp kupitia 0677 062012 jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Sawa, tuende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, Jiji la Kamari. Na kamari inachezwa kweli kweli. Nikumbusha tu kwamba Maxi ndo karata ya mwisho upande wa huyu mtaalamu wa kuitwa Deus Kijazo, na ameicheza vizuri kabisa, lakini naona kama anataka kuitumia vibaya mwishoni, kwa sababu kumpa nafasi ya mtu huyu kuishi ni kwamba anaupa nafasi upande wa pili kuwa bado wana karata ya mwisho ya kuweza kuicheza. Simulizi tunaendelea tulipokuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 4, tunaendelea. Kuna kitu ambacho watu wengi waga hamjui kuhusu mimi bwana mdogo. Unavyoona picha ya mtu hutakiwi kumpima kwa macho, bali hakikisha kwamba una taarifa zake hata 70% ndipo ufanye maamuzi sahihi namna ya kuweza kukabiliana na mtu huyo, kwa sababu hizo asilimia zinavuka wastani. Ila kama miemko itakuendesha na ukaamua kujichukulia maamuzi yako mwenyewe kwenye akili yako, basi asilimia hizo 70 zinageuka na kuwa hatari kubwa sana kwenye maisha yako. Alimpa somo la maisha bwana mdogo kwa kufanya chaguo ambalo lilikuwa ni baya sana kwake. Una bahati mbaya sana, umenikuta kwenye mudi mbaya na sina muda mrefu wa kuweza kukaa hapa kwa sababu natakiwa kwenda kuanza kurudisha pesa zangu ambazo zimepotea muda huu sasa hivi. Aliongea akiwa anacheka kwa sauti sana na kutoka humo ndani ambapo alimkuta Dax akiwa yuko nje na vijana wengine hivi wakiwa wanasubiri amri kutoka kwake. Nendeni mkamzike akiwa hai kabisa hivyo hivyo. Sawa mkuu. Ilikuwa ni furaha sana kwa Dax ambaye aliingia ndani na kuwapa ishara vijana hao kumbeba Maxi ili wakamziki akiwa bado anapumua. Wanaume hao hawakuwa na muda wa kuremba, walipanda kwenye magari usiku huo huo huku mvua ikiwa inaendelea kunyesha. Safari yao ilienda kuishia huko Mpigi Magoe ndani ya kata ya Mbezi kwenye msitu mmoja mdogo ambao ulikuwa unaaminika kwamba ulikuwa huko ni maskani ya wahuni wengi sana na majambazi ambao walikuwa wanateka watu ambao walikuwa wanapita maeneo hayo mida mibovu. Huko ndiko ambako walienda kumzika Maxi, ambapo wanaume hao walichimba kaburi kwa haraka sana usiku huo Ndani ya nusu saa kaburi lilikuwa tayari kabisa kwa ajili ya mazishi. Dax akamsogelea mwanaume wa kazi Maxi na kuongea kwa majivuno sana. Nimekuahidi Maxi kwamba sura yangu ndio itakuwa ni kitu cha mwisho kabisa ukiona kwenye maisha yako, maana baada ya hapo utakumbana na mchanga tu, kisha kiza kitatawala na utahangaika sana kujitoa, lakini kwa bahati mbaya sana hautaweza, pumzi itakuwa inakata taratibu kabisa, na baada ya muda mfupi utaanza kuvimba na mishipa kukutoka tena. Utatamani uje kuomba msamaha, lakini ndio hivyo tena ise, ushachelewa. Na wakati huo ndio mimi nitakuwa niko juu ya kiuno cha yule mrembo ambaye alikuwa ni katibu wa rais Ikulu kule, maana ni mpenzi wangu yule. Max, hii dunia inatisha sana ndugu yangu. Uliniambia kamari yako ya mwisho ndo kamari yangu ya kwanza, lakini mimi nakwambia kwamba kamari yangu ya kwanza ndo kamari yako ya mwisho. Alitamka kwa majivuno sana ukiwa anamsukumia mwanaume huyo ndani ya kaburi hilo kwa buti kali sana, na baada ya hapo vijana wake wakaanza kufukia kwa haraka sana, ambapo ndani ya dakika 2 tu walikuwa wameshamaliza. Dax alipanda na kusimama juu ya kaburi hilo, kisha akalishindilia vizuri sana na kutoweka hilo eneo haraka sana, maana ilikuwa ni usiku wa kwenda kushangilia ushindi kwa kufanya mapenzi siku nzima. Kijana Max mpambanaji, kijana ambaye alijitoa kwa ajili ya kulipambania taifa lake, kijana ambaye alikuwa na ndoto ya kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Safari yake ilikuwa imekomea huko kwenye msitu, tena akizikwa kwa aibu kubwa sana. Baada ya kufika kwenye gari, Dax alipiga simu kwa kiongozi wake kumpa taarifa hiyo. Kazi imeisha bosi. Kazi nzuri sana kijana wangu. Hakika nitakufanya kuwa ni mmoja kati ya vijana wakubwa sana wenye maisha mazuri sana hapa nchini. Ndani ya dakika kadhaa tu kwenye akaunti yako unaingiziwa pesa nyingi sana ambazo utachagua mwenyewe namna ya kuzitumia, na utapumzika nchi yoyote ile duniani kwa mwezi mzima, maana ushakuwa shujaa wa ulimwengu sasa. Asante sana kwa kila kitu bosi, sitakuangusha siku zote. Alijibu kwa furaha sana huku simu hiyo ikikatwa. Nafasi kubwa ambayo alikuwa anaitaka tayari alikuwa ameiweka kibindoni, na ulikuwa ni muda wake wa kula maisha kadri atakavyo kwa mazuri ambayo alikuwa amemfanyia Dennis Kijazo. Kibiti, Pwani. Ndani ya mkoa wa Pwani, katika sehemu ambayo inajulikana kama Kibiti, sehemu ambayo inadaiwa kwamba ina wale wahuni asilia wa mtaani kutokana na asili ya maisha ya huko, lakini ni sehemu ambayo inalima sana mihogo. Jioni hiyo wakati Mheshimiwa Rais anatoa hotuba yake, mzee mmoja alikuwa anasikiliza redio na mjukuu wake mkubwa wa kiume. Ni taarifa ambayo alisikiliza kwa umakini mkubwa sana mpaka inaisha. Alitoka nje na kwenda kuketi huku akiwa anainamisha kichwa chake kwa masikitiko makubwa sana ambayo alikuwa nayo. Mjukuu wake hakuelewa kabisa kwamba babu yake alikuwa amekumbwa na tatizo gani mpaka kuwa kwenye hiyo hali. Ilibidi amfuate nje kwenda kumuuliza kile ambacho kilikuwa kinamsibu babu yake. Babu, mbona umebadilika ghafla badala ya kuwapongeza kwa kufanya maamuzi sahihi kumuua mtu ambaye alikuwa anahitaji kuiharibu amani ya nchi yetu? Una miaka mingapi Hamisi? 25 sasa. Unamjua babako? Hapana, kwa nini? Ndio maana haumjui. Kwa sababu ipi? Hizo hizo siasa hizo. Sasa hiyo inahusiana vipi na hiki kinachoendelea hapa? Nisikilize mjukuu wangu, mimi na babako, au niseme kwamba familia yangu, nilihitaji wawe watu wa amani muda wote. Nilihitaji familia yangu iwe moja kati ya sehemu kubwa sana ya kulinda na kuhamasisha amani ya taifa hili, lakini unajua ni kipi kilitokea? Hapana babu. Nilimpoteza mwanangu ambaye ni babako pamoja na mkwe wangu ambaye ni mama yako wewe. Babu, nisikilize kwa makini sana. Mimi nimezaliwa nikiwa mwanajeshi tena ambaye nilijitoa haswa kupambana kwa ajili ya nchi. Kiasi kwamba nilipokuja kuvunjika mguu nikampeleka mwanangu jeshini kwa niaba yangu mimi. Nikawa ni mtu wa nyumbani tu, ambako huko alikutana na mama yako mzazi ambaye alikuwa ni anafanya kazi ya kuwapikia huko jeshini. Na yeye hakuwa mwanajeshi, ni bahati tu ya mtende ilikuwa imemwangukia kupata nafasi huko. Baada ya muda mrefu wa kuwa kwenye mahusiano ndipo mama yako akaja kupata mimba yako, na ndio muda ambao baba yako alikuja kumtambulisha nyumbani na kuamua kumwacha hapa kwangu, na yeye akawa ameenda kuendelea kuyapambania maisha kwa kutenda haki haswa kama nilivyokuwa mimi baba yake mzazi. Mwanangu alikuja kugundua genge moja la kihalifu ambalo lilikuwa linauza viungo vya watu hususani watoto wadogo kwenda nje ya nchi, ambako watu hao walikuwa wanafanya upotevu wa watoto kuwa mkubwa sana mtaani, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kujali kabisa jambo hilo, ndipo akaamua kuanza kupambana nao. Alichukua wiki moja tu tangu aanze kuwafuatilia watu hao, na kilichorudi hapa ilikuwa ni maiti. Mamako baada ya kumwona babako naye alikufa pale pale, na ni bahati nzuri sana tayari ulikuwa umeshazaliwa, maana Maana yake ungelikuwa bado ungelifia tumboni kwa mamako. Baadaye sana nilikuja kugundua kwamba watu hao walimuua kwa sababu kwenye kuitafuta haki aliyagusa maslahi ya moja kwa moja, na ndio jinsi siasa inavyokuwa inafanya kazi. Mimi niliamua kuyasema yote kwa sababu nilikuwa na wewe hapo. Nilichagua amani ushinde, nikawachia wao, maana kama ningejaribu hata kupaza sauti basi hata wewe ningekukosa pia. Nachojaribu kukuambia kwenye maisha yako siku zote, ukiona mwanasiasa anatumia nguvu nyingi sana kutaka kuonekanika yeye ni mwema, basi 99% huyo ni mhalifu na ni bazazi ambaye hatakiwi kabisa kubakia kwenye uongozi au kwenye nafasi yote ya serikali, kwani kinakuwa ni kirusi ambacho kinasambaa taratibu. Dennis Kijazo mimi namjua kwenye siasa kabla hujazaliwa. Ni mwanaume mwenye tamaa kubwa sana madaraka na mali. Ni mtu ambaye yupo tayari kufanya jambo lolote lile ambalo anahisi kwamba linafaa ili tu mambo yake yaweze kwenda kama anavyotaka yeye. Amewatapeli watu wengi sana maslahi yao. Ameua watu wengi mno kuja kuwa rais wa nchi, lakini akiwa madarakani amefanya ufujaji wa mali nyingi sana za serikali, kitu ambacho kimeliweka taifa hili kwenye hali ngumu sana. Yule mwanamke na hakika aliamua kupambana naye, na ndio maana siku kadhaa nyuma ulisikia habari juu ya uozo ambao alikuwa anaufanya. Leo hii anakuja kujitabanaisha kwamba yeye ndiye shujaa wa taifa. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani, ila hakuna cha kufanya kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu na yeye ndo mwenye kisu kikali, hivyo anakata nyama kadri yeye anavyokuwa anamfaa. Kijana ambaye anadaiwa ameuawa ndiye ambaye alikubali kupigana nao, na ndio maana ameamua kumuondoa haraka sana, kwa sababu angelikuja kuwa hatari sana kwao, na hao wote ambao wamekufa kutoka serikalini ambao walikuwa kinyume naye ni lazima amewaua mwenyewe ili kuhakikisha kwamba siri zake zinabakia siri. Na kwa namna anavyopenda kucheka akiwa yuko mbele za watu, basi hakuna mtu mmoja ambaye atakuja kujua lolote lile juu yake mpaka kizazi chote hiki kinaisha. Ila lenye mwanzo huwa likosi kuwa na mwisho siku zote. Inaweza kuchelewa, ila ipo siku hayatafika mwisho na tutapata mtu wa kuja kulikomboa taifa hili kwa mara nyingine tena. Mzee alitoa shule kwa mjukuu wake na kutoa yale mengi sana ambayo alikuwa ameyahifadhi kifuani kwa muda mrefu sana. Maana nchi alikuwa anaijua vyema sana kwa sababu aliwahi kuwepo huko miaka hiyo akiwa bado kijana. Aliondoka hapo akiwa amemwacha mjukuu wake kwenye mawazo mazito sana, maana aliambiwa mambo mengi na magumu sana na hakuwahi kuyajua kabla ya kupewa habari hizo siku hiyo. Dar es Salaam. Dennis Kijazo alikuwa anajipongeza kwa kazi kubwa sana ambayo alikuwa ameifanya. Ni kazi ambayo kama angeifanyia utani ilikuwa inaondoka na maisha yake, maana ilifanyika kwa weledi mkubwa sana na kufanya hata yeye mwenyewe kuwapoteza baadhi ya watu wake kama mkurugenzi wa shirika la kijasusi pamoja na gavana wa benki kuu. Alikuwa kwenye jumba lake la kifahari kwenye vyumba vyake vya siri ambavyo mara nyingi alikuwa anavitumia kwa ajili ya mikutano au kama alikuwa anataka kukutana na watu wake wa siri. Alikuwa amesimama akiwa anakunywa waini yake taratibu kabisa na sigara kubwa mkononi. Pembeni yake walikuwa wameketi wanaume wawili wakiwa ndani ya suti za bei ghali sana. Kazi ya watu hao ilikuwa ni kuhamisha kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kinatunzwa benki kuu kwa mgongo wa gavana, maana gavana hakuwepo, hivyo hiyo pesa ilitakiwa kutolewa haraka sana huko. Wanaume hao walikaa kwa nusu saa wakiwa wako busy sana na kompyuta mpakato zao, na baada ya hapo ambaye alionekanika kuwa kiongozi wa wenzake aliivua miwani yake na kuweka pembeni, kisha akakohoa kama kumshtua mtu ambaye alikuwa anataka kumsikiliza. Umemaliza kazi? Hapana, kuna tatizo kubwa sana. Kivipi? Hakuna pesa yote kwenye account. Umeelewa sio? Nina miaka 10 nafanya kazi na watu wakubwa sana duniani, na kwa bahati mbaya sana waga sio mnywaji wa pombe, hivyo nachokuambia ndo ukweli ambao upo hapa. Aliongea akiwa anamgeuzia Dennis Kijazo ili aone kwa macho yake, maana alianza ubishi na kugoma. Jambo ambalo alilishuhudia lilimfanya ashuke mpaka chini, akakaa akiwa anacheka kwa sauti kali sana, ila ambayo ilikuwa ni ya kutia huruma na hasira kali sana ndani yake. What? Pole sana, nafikiri ni muda wa kutupa malipo yetu sisi tuweze kuondoka. Kazi ile tumeifanya kuliko feli ni wewe tu na watu wako. Dennis Kijazo bado alikuwa haamini hicho kitu, hivyo alisogea taratibu karibu zaidi na kuanza kuangalia akaunti namba moja moja, tena kwa kuhesabu mpaka tarakimu. Akaunti ilikuwa ni yenyewe kabisa, lakini salio lilikuwa linasoma sifuri. Kipi kimetokea? Baada ya kuangalia ni kwamba siku chache tu nyuma kiwango cha pesa kikubwa sana kiliweza kuhamishwa kwenda kwenye akaunti zaidi ya 200.
Akaunti hizo nimejaribu kuweza kuzihack, lakini umepita muda mrefu sana, hivyo haiwezekani, labda kama ingelikuwa ni siku ile ile. Japo napo pia tungefanikiwa kurudisha pesa ndogo sana, maana hizo akaunti ni za nchi tofauti tofauti duniani. Kinachofanyika kama ukifanikiwa kuzihaki, basi unaanza na nchi moja moja ambayo kila dakika inarudi shilingi 10,000. Sasa mpaka uje ufanikishe hata bilioni 1, unayemfuatilia atakuwa ameshashtuka muda mrefu sana. Ila kwa hapa ilipofikia hakuna namna unaweza ukafanya kuweza kuzipata tena hizo pesa, labda kama unamjua muhusika umfuate tu moja kwa moja. Mwanaume huyo alimaliza maelezo yake akiwa anakabidhiwa begi la pesa na mlinzi. Hao walikuwa ni watu wa kukodiwa ambao walikuwa na uwezo wa kuhamisha pesa nyingi sana mtandaoni kwa njia salama kabisa, na mtu yoyote yule asiweze kushtuka hata kama anaibiwa. Lakini pia walikuwa ni wadukuzi hatari mno. Ndio maana wafanyabiashara wengi wakubwa walikuwa wakifanya nao biashara. Kazi zao walikuwa wanazifanya kwa masaa kadhaa tu, na baada ya hapo walikuwa wanapokea malipo makubwa sana kwa hiyo kazi yao. Dennis Kijazo aliwalipa watu hao pesa kibao, na bado yeye hakuambulia hata 100 ya kubahatisha kwenye matilioni ya fedha. Msafiri Kigoti, mshenzi mkubwa wewe. Kwa nini ulinifanyia usaliti mkubwa sana namna hii? Aliongea kwa hasira sana huku akiwa anatoa bastola na kumimina risasi zote kwenye kioo ambacho kilikuwa mbele yake. Alichukia sana kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika, kwani aligundua moja kwa moja kwamba ambaye alifanikisha watu wao kuzipata pesa hizo lazima alikuwa ni huyo gavana, kwani ndiye ambaye alikuwa ametekwa na watu wao na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa ana uwezo wa kuweza kuzipata pesa hizo zaidi yake na gavana mkuu wa benki kuu. Alikuwa anahangaika sana humo ndani huku asijue ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya. Inatakiwa nimpate mtu mmoja miongoni mwa wale ambao walikuwa kwa upande wa Rais Theodosia Mpanzi. Aliongea akianza kucheka cheka tu mwenyewe bila mpango maalum, lakini aligundua kwamba watu ambao alikuwa anawataka kwa wakati huo walikuwa wamekufa, hivyo hakuna kitu ambacho kingeweza kufanyika. Alichukia sana mheshimiwa tajiri. Nitie Teddy hapa haraka sana. Aliongea kwa sauti ya juu kwa mlinzi wake ambaye hata hakumjibu zaidi tu ya kutoka nje. Dakika moja tu akarudi mwanaume huyo ambaye alionekanika kwamba hakuwa mbali wakati mambo yake yanatokea. Yule kijana yuko hai? Unamaanisha Maxi? Ndio. Hapana mkuu, ulisema kwamba uliwe na kuzikwa na imefanyika hivyo. I need one of them. Akimaanisha kwamba anamhitaji mmoja wao. Kauli yake ilimfanya mheshimiwa ageuke kwa mshangao kana kwamba hakuwa anaamini kile ambacho kilikuwa kinaongelewa. Mmoja wao anaishi. What? Ndio boss. How? Wale vijana wa Dragon Boys waliokuwa hapo chini ya Francis Mbowe, mmoja wao amefanikiwa kuondoka akiwa hai pale na nimeamua kutomtafuta kwa makusudi. Mheshimiwa licha ya kuweza kufurahishwa sana na taarifa hiyo, lakini bado alikuwa anahitaji kujua sababu ya msingi hasa ya mwanaume huyo kuweza kumwacha mtu huyo hai na kudai kwamba alikuwa na sababu za msingi za kuweza kufanya hivyo. Unaweza ukanipa sababu ya msingi ya wewe kufanya kitu cha hatari kama hicho? Ndio mkuu, nakusikiliza. Nilimwacha ili kujua kama wameisha wote au kuna watu wengine zaidi ya wale ambao tulikuwa tumemaliza. Sikutaka tufanye kosa la kuamini kwamba tuko salama moja kwa moja, na ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nicheze hii kamali, na kama hivi tumeanza kuwahitaji tena sasa. Lengo kubwa nilijua kwamba kama atakuwa na wenzake kwa yale ambayo umeyazungumza, basi lazima ataenda kuwapa taarifa zote na hawatakubali mpaka Theodosia Mpanzi anazikwa. Lazima atakuwa amejitokeza kuleta madhara au kuhitaji kukuchafua kwenye mitandao, hivyo utafanikiwa kuweza kuwaua wote, na kama walikuwa wameisha basi yule kwenye maisha yake yote ataenda kujificha mbali sana na maisha ya wanadamu wa kawaida, kwa sababu anajua kabisa kwamba anatafutwa sana. Safi, namhitaji huyo. Mheshimiwa alicheka sana akiwa anasogea kwenye kiti na kukaa. Lakini sio garanti mheshimiwa, kwa sababu ni kamali tu. Hivyo tunatakiwa kuendelea na mipango mingine tukiwa tunasubiri kama hili litafanikiwa. Nalijua hilo na ninahitaji nchi hii ilipe gharama zangu zote. Waziri mkuu anatakiwa kukopa pesa nyingi sana nje na kusaini mikataba ya pesa nyingi sana kupitia jina la serikali ili nirudishe hasara yangu. Na kama isipopatikana hii pesa, basi kuna watu lazima nitawaua, na watakaoumia sana ni wananchi na sio mimi kama walivyokuwa nadhani kwamba watanikomoa. Kwa sasa nataka nitafutiwe malaya mrembo kuzidi wote nchini. Nadhani unajua ni pa kumleta. Nitakaa naye kwa siku kadhaa. Sawa bosi. Maagizo yalikuwa yanajitosheleza, hivyo mwanaume alitoka nje kwenda kuanza kuyakamilisha. James, mmoja wa washirika wa kundi hatari la Dragon Boys, alifanikiwa kutoroka na kutoka akiwa mzima wa afya kabisa.
Lakini ilikuwa tofauti na wenzake wawili ambao walipoteza maisha yao pale pale sehemu ambayo walikuwa wanapambana na Teddy na Kennedy. Mwanaume huyo kuishi kwake alikuwa anatakiwa kuhakikisha kwamba Max anaishi tena na kuwa hai, na ndio majukumu ambayo aliachiwa na kiongozi wake Bilali Ricardo. Baada ya kufanikiwa kutoka pale, alienda moja kwa moja mpaka ndani ya jumba lao ambalo lilikuwa lipo karibu kabisa na shirika la Msalaba Mwekundu, na kuingia ndani ya chumba kimoja ambacho kilikuwa na mashine moja ya mionzi na mashine moja ambayo ilikuwa na mionzi mikali mithili ya sindano. Aliingia kwenye mashine hizo ambazo zilikuwa zimeunganishwa. Ile mionzi iliwashwa kuelekea ulipokuwa mwili wake, na baada ya sekunde kadhaa alikuwa anapiga makelele sana kwa maumivu makali sana ambayo alikuwa anayapata. Baada ya dakika moja tu, mashine ambayo ilikuwa na sindano kali sana na kubwa ilichana sehemu ya mwili wake na kutoa kitu ambacho kilikuwa ni kama laini ya simu hivi, lakini kilikuwa kidogo sana. Kilikuwa ni kifaa cha mawasiliano ambacho kilikuwa kimepandikizwa kwenye mwili wake, na alijua kwamba hicho kingemfanya yeye akamatwe kirahisi sana. Mwanaume alipitia maumivu makali sana kiasi kwamba alidondoka kabisa chini, huku mashine hizo zikijizima zenyewe baada ya kazi hiyo kuisha. Alikaa hapo kwa dakika kama 5 hivi akiwa na hema kwa nguvu sana, maana ile mionzi ilikuwa na nguvu kubwa mno na mwili wake haukuwa bado umetulia vizuri, lakini hakuwa na muda wa kupoteza. Akiwa kifua wazi alisimama kwa kusaidiwa na ukuta, akaanza kujivuta kuelekea kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa na kompyuta nyingi sana. Aliziwasha na kutaka kubahatisha jambo moja, japo kwenye nafsi yake hakuwa na imani kama jambo hilo lingeweza kufanikiwa, ila aliamua kuziamini hisia zake na kukisia hivyo hivyo. Wakati akiwa anafanya mawasiliano ya mwisho na Max, alikuwa na simu kwenye mwili wake. Hata wakati anakamatwa na Daxi, mwanaume huyo alitolewa shati na koti tu pekee. Suruali yake nzito ya kazi ilikuwa kwenye mwili wake na hata buti lake lilikuwa hivyo hivyo. Lakini moja kati ya makosa ambayo waliyafanya ni kushindwa kumkagua mtu huyo kwenye mifuko yake, kwa sababu walijua kwamba ni siku yake ya mwisho, hivyo hawakuwa na huo umakini zaidi ya kutoa kifaa cha mawasiliano tu kwenye mwili wake. Hiyo ndo simu ambayo ilikuwa kwenye mifuko ya Donnie, ndio James alikuwa anahitaji kuitumia ili kujua kama mwanaume huyo alikuwa wapi majira ya usiku, ili kama atakuwa hai hawahi kuweza kumsaidia. Ilikuwa ni kama bahati nasibu tu kwa mdukuzi hatari sana huyo ambaye alikuwa anategemewa sana na kundi lake kwa hiyo kazi. Alikaa kwenye kompyuta hizo na kubonyeza kwa muda kidogo, ambapo simu hiyo aliipata tena ikiwa hewani na location yake ilikuwa inasoma Ikulu. Alisubiri kuona kama inaweza kupotea hapo, na kweli baada ya muda aliona inaanza kusogea na kuonekanika inatoka kabisa ndani ya hilo eneo. Mwanaume alisogea kwenye kabati moja na kutoa vidonge akiwa anayumbayumba kwa sababu bado mwili wake ulikuwa na maumivu makali sana. Vidonge alivyotumia vilikuwa ni hatari sana kwa uhai wa seli kwa sababu vilikuwa vinaupa mwili nguvu kwa lazima, hivyo ilikuwa ni hatari sana kwa upande wa afya yake, ila hakuwa na namna. Kazi ambayo ilikuwa mbele yake kuliokoa taifa ilikuwa ni muhimu sana kuliko hata maisha yake. Baada ya kunywa dawa hizo alilia kama mtoto mdogo akiwa anashika kichwa, maana zilimletea maumivu makali sana. Na baada ya dakika 3 alitulia kwa dakika moja, kisha akaamka akiwa sawa kabisa, mwili ukiwa umeloa jasho sana. Maxi, wewe ndiye pekee ambaye unaweza kuja kulisaidia taifa hili. Tafadhali sana, naomba usife na kuja kwa ajili yako. Aliongea kwa msito sana akiwa anachukua nguo zake za kazi na bastola kwenye kiuno chake, kisha akatoweka kwa gari ndani ya hilo eneo. Simu hiyo ilikuwa inamuelekeza wapi pa kwenda kulingana na namna jinsi alivyokuwa inahama. Alitembea akiwa mbali kidogo baada ya kuziona gari ambazo zilionyesha kwamba ndimo simu hiyo ilimokuwemo. Hakuwa na kama simu alikuwa nayo Maxi, ila hiyo ndo ilikuwa nafasi yake ya pekee kabisa, maana hakuona tobo lingine la kuweza kufanya hivyo. Safari ya wanaume hao iliishia msituni ambapo hata yeye mwenyewe alisimama na kuligeuza gari lake na kulipenyeza ndani ya miti baada ya kuona watu hao wanamtoa mtu kwenye gari na kuanza kuelekea naye ndani ya msitu, huku wengine wakiwa wameshika majembe na koleo kadha wakiwa na haraka sana. Mvua ilikuwa inaendelea kushuka. Mwanaume aliwafuatilia kwa umakini sana mpaka walipofika pale na kuanza kuchimba kaburi ambapo alichimba, na kisha kwa muda mfupi mwanaume akarushiwa ndani ya kaburi hilo na kuanza kufukiwa. James kwa hali ambayo alikuwa ameiona, alikuwa amekata tamaa kabisa kwamba mtu mpaka anazikwa, maana yake ni kwamba alikuwa ameshauawa, hivyo alikata tamaa kabisa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilimshtua na kuhisi kwamba Kuna kitu huenda hakikuwa sawa kabisa. Ni baada ya kumsikia Dax akiwa anamkumbushia mwanaume huyo kwamba sura yake ndio kitu cha mwisho kabisa yeye kuweza kukiona, kisha utafuata mchanga na giza, alafu pumzi itaanza kukata na baada ya hapo atakufa vibaya sana. Tambo za Dax ndizo ambazo ilimhakikishia kwamba mwanaume huyo alikuwa mzima bado, ila huenda kuna kitu kibaya ambacho alifanyiwa. Hayo yote alikuwa anayashuhudia akiwa amejibanza sehemu kwenye mti mmoja mkubwa ambao ulikuwa na matawi mengi sana. Aliwashuhudia wanaume hao wakiwa wanafukia kaburi hilo mpaka walipomaliza, kisha Dax akashindilia vizuri na kuanza kuondoka. Lakini kitu ambacho walikosea ni baada ya kuona vifaa vyao vinatope sana, waliamua kuvitupia polini na kuvitelekeza huko. Umeona, James alikuwa makini sana kuangalia watu wale walivyokuwa wanatokomea mpaka kufikia kwenye magari yao na kuanza kuondoka. Mwanaume alisogea hiyo sehemu akiwa na wasiwasi sana. Alishika koleo moja na kuanza kufukua kwa kasi ya ajabu mno kwenye kaburi hilo ambalo lilimchukua muda mfupi sana kuweza kuukuta mwili wa mwanaume huyo wa kazi, tena ukiwa kifua wazi kabisa. Alimtoa nje na kumgusa puani. Mwanaume hakuwa akitoa pumzi yoyote ile. Alimgusa kwenye moyo, palikuwa kimya sana, na mwisho akagusa shingo. Hakuhisi kitu chochote kile kama mtu huyo alikuwa yuko hai. Hapana Max, huwezi kufa kwa staili hii, nchi inakuhitaji sana. Aliongea akiwa na wasiwasi sana. Alimjazia pumzi kwenye mdomo wake, lakini wapi hakuona chochote. Alimbeba akiwa anakimbia na kuelekea alipokuwa amepaki gari yake kwa kasi mno. Kisha alitoa hapo kama vile anakichaa kuwahi kwenye makazi yake. Akaangalia kama anaweza kumsaidia mtu huyo, maana nafsi yake ilikuwa inagoma kabisa kuamini kwamba mtu huyo alikuwa amekufa. Akiwa anapita njiani kwa kasi, alikutana na ule msafara wa kina Daxi. Wao walikuwa wamemuona, maana aliwapita kwa kasi sana, ila alifanikiwa kumuona mwanaume huyo kupitia dirishani akiwa anajipongeza kwa pombe kali sana. Alimwangalia kwa hasira sana, lakini hakuwa na cha kufanya. Muda huo ulikuwa ni wakati wa kujaribu bahati yake kama anaweza kumsaidia huyo mwanaume ambaye aliambiwa kwamba ndipo tumaini la nchi lilipokuwa. Alifanikiwa kurudi nyumbani ambapo yalikuwa ni makao makuu ya Dragon Boys na kumweka Max kitandani akiwa bado anatope kwenye mwili wake. Alimsafisha vizuri kisha akajaribu kumpampu moyo wake na mashine, lakini hakuona chochote kile. Alijitahidi sana kumwekea mpaka vifaa vya kupumulia, lakini bado ilikuwa ni kama ni kazi bure. Tuna dalili za kuamini kwamba mtu huyo hakuwa hai na alikuwa amekufa zilikuwa zinaanza kuja, hasa baada ya kumsafisha na kuona kwamba mwanaume huyo alikuwa na risasi za kutosha kwenye mwili wake. James alisogea kwenye kompyuta yake na kuingia kwenye mtandao wa madaktari. Alikuwa anahitaji kumpata daktari wa kukodisha kwa muda. Alitengeneza jina feki ili liweze kumsaidia na alifanikiwa kumkuta daktari mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama daktari hodari sana, lakini alikuwa ni mtu mpenda rushwa sana kwenye huduma yake hiyo. Aliwasiliana naye na kumwahidi kiasi kikubwa sana cha pesa, ila kikubwa yeye alikuwa anataka tu mtu huyo aweze kupona, na daktari huyo hakuwa na tatizo. Kikubwa ambacho yeye alikuwa anahitaji ni pesa tu kuingia kwenye akaunti yake. Daktari akafika ndani ya dakika 40 tu usiku huo huo wa manane. Maana dau ambalo alikuwa amewekewa mezani limfanya hata usingizi wake kuisha baada ya kupokea simu. Kukutana na James, alimkuta mwanaume huyo akiwa na wasiwasi mkali sana, hivyo akajua kabisa kwamba hapakuwa pema. Bila kuongea kama peana mikono na mwanaume huyo, akamuongoza daktari huyo ambaye alikuwa anawaza pesa tu kwenye kichwa chake mpaka ndani ya chumba ambacho alikuwa amelazwa Maxi. Akashtuka sana baada ya kuiona sura hiyo, kwa sababu kila sehemu ya nchi zilikuwa zimesambazwa taarifa kwamba mwanaume huyo alikuwa ni gaidi na alikuwa amekufa. Sasa ilikuwaje awe hapo na awe hai? Halisi hakuwa salama. Huyu si gaidi? Vyombo vya habari ndo vimesema hivyo. Unataka mimi nimtibu mtu ambaye amemuua rais wa nchi? Unataka mimi nimtibu mtu ambaye dunia nzima inajua kwamba ni msaliti wa taifa lake? Unahisi kwamba kitanikuta nini watu wakijua kwamba mimi ndiye ambaye nimeokoa maisha yake? Hakuna atakayejua kuhusu hili. Unajuaje kwamba itakuwa hivyo? Kwa sababu hakuna namna ya wewe kuweza kuongea. Kauli ya James daktari alishindwa kabisa kuzielewa, ila kama angezielewa huenda angetafuta mapema njia kuweza kuyaokoa maisha yake. Hata kama ni hivyo bado siwezi kumtibu mimi. Na kulipa bilioni 1 kwa kazi ya usiku mmoja tu. Pesa ambayo huenda haujawahi kuishika mkononi mwako hapo ulipo, na huenda hautakuja kaa ukaishika milele mpaka unakufa. Wewe ni mtu smart sana. Daktari, sitaki kuikataa ofa ambayo ninaweza kumpatia daktari yeyote yule na akaja muda huu. Dau lilikuwa ni kubwa mpaka yeye mwenyewe aisee alivyotajiwa alishtuka sana, maana hakutegemea kabisa huko. Alisha kuguna tu na kuiweka tai yake sawa huku akiwa anatoa begi lake la kazi mezani. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kukubali kazi. Huyu mtu ni nani hasa kwako mpaka unaweka pesa nyingi sana kiasi hicho kwa ajili yake? Hii sio biashara yako daktari. Nadhani kazi yako ni kuyaokoa maisha yake tu, kisha utapata malipo yako na baada ya hapo uweze kutoweka hapa.
Sawa, nitahitaji msaada wako. Mvue hizo nguo, umsafishe vizuri kisha umvalishe nguo safi. Nimfanyie uchunguzi ili nisije nikapoteza muda wa kuanza kuitibu maiti, maana mtu mwenyewe sidhani kabisa kama yuko hai huyo. Daktari kama ameongea kwa dharau sana na ilikuwa ni kawaida yake, kitu ambacho kilimfanya James amwangalie kwa jicho kali sana. Lakini kwa wakati huo alitakiwa kuwa mpole tu, maana kama angeleta ujuaji alikuwa anaingia kwenye hasara ya maisha. Daktari huyo baada ya kufanya vipimo alisogea pembeni na kuketi kwenye kiti huku akiwa anainama na kusikitika sana, kitu ambacho kilimfanya James aingiwe na wasiwasi mkubwa sana kutamani kusikia lolote kutoka daktari huyo. Ni bora umwache afe. What? Hilo litakuwa jambo bora zaidi kwake. Unamaanisha kwamba yuko hai? Ndio. Kuokoa watu ndo kazi yako. Sasa kivipi daktari useme kwamba mgonjwa anatakiwa kufa? Hawezi kunielewa na sijali kuhusu yeye kuwa hai au kufa. Mara nyingi mimi naangalia malipo yangu tu. James akamwangalia sana daktari huyo kisha akacheka kwa nguvu sana. Hivi una hata wazo kwa nini nimekubali kulipa kiwango kikubwa sana cha pesa hivi ili huyu mtu aishi? Hiyo sio biashara yangu kujua. Huyo ni gaidi na mimi nafanya kazi yangu kwa ajili ya pesa tu basi. Akifa asipokufa hainihusu. Kama unahitaji hiyo pesa basi hakikisha kwamba huyo mtu anaishi. Na kama akifa basi hakuna kitu ambacho utakipata bwana daktari. Uchaguzi ni wako, uwe tajiri ndani ya usiku mmoja au kiburi kikufanya uyakose ama milioni ya pesa. Akikubwa kama nalipwa pesa yangu sina shida. Sina shida sana kumtibu, ila unajua kwa nini nimekuambia ni bora angekufa tu? Na kusikiliza, yupo kwenye hali mbaya sana na inaonekanika kuwa hai mpaka sasa hivi ni kwa sababu tu mwili wake umezizoea sana hali ngumu, hivyo unaweza kustahimili kwa muda mrefu, ila mtu wa kawaida alitakiwa kuwa amekufa muda mrefu sana. Amepoteza damu nyingi sana ambazo inatakiwa kumuongezea damu pia baada ya kujua group lake la damu ni lipi. Ila hata hivyo tutakuwa tunabahatisha tu, maana sina uhakika kama atafanikiwa kuishi. Ndio hicho tu ambacho kimekufanya mpaka utake afe? Hapana, ila kama itatokea akafanikiwa kuishi basi inaweza kumchukua hata miaka miwili kuja kuweza kufumbua macho yake kwa mara nyingine tena. Kama hilo likitokea basi kuna miaka mingine ya yeye kuweza kuanza kurudisha nguvu katika mwili wake baada ya kufumbua macho. Hapa nazungumzia uwezo wake wa yeye kuweza kuja kusimama tena, maana mwili wake ni kama vile umepooza. Hili la kusimama linaweza kuchukua mpaka miaka 5 au zaidi. Na kama akifanikiwa kusimama na kuanza kutembea, mwili wake utakuwa ni dhaifu sana kwenye maisha yake yote ambayo ataishi, labda kama kutatokea muujiza tu mwingine, ila sina imani na sijui kama inaweza kuchukua muda gani haya yote kuweza kufanyika, maana ameumizwa vibaya sana na amechelewa kupata msaada, ukizingatia viungo vyake vyote vipo kwenye hatari ya kuacha kufanya kazi, na ikifikia hatua hiyo basi kunakuwa hakuna namna tena ya kuweza kuyaokoa maisha ya mtu. Kivipi mtu anaweza kuwa hai kama baadhi ya viungo vya muhimu kama moyo na pua havionyeshi uhai wa mtu husika? Na hapo ndipo inakuja pointi ya msingi kwamba mamilioni ya watu wanazikwa wakiwa bado wapo hai kabisa, na huenda hii ni siri ambayo sisi madaktari huwaga hatutaki kabisa dunia ije kujua ukweli. Unamaanisha nini? Mtu mpaka ithibitishwe kama amekufa inatakiwa viungo vyake vyote vya mwili viache kabisa kufanya kazi. Kama kuna viungo hata vichache tu vinafanya kazi kwenye mwili wake, inawezekana mtu huyo kupona. Kuna mtu nakuta kidole tu ndicho ambacho kinaonyesha uhai, kama mtu akipata matibabu ya hali ya juu anaweza kuishi. Kuna watu nakuta kila kitu hakifanyi kazi ila sikio tu ndio linapumua. Na kuna muda kuna viungo ambavyo viko ndani ya mwili na wewe huwezi kabisa kuviona kwa macho yako. Unakuta vipo hai lakini mtu anazikwa kwa sababu tu watu wameshindwa kujua ukweli. Kama ukiwa karibu na maisha yetu sisi ya kuishi na wagonjwa, huenda utakuja kujua mambo ya kutisha sana, na huenda sisi ni miongoni mwa watu ambao ni watenda dhambi wakubwa sana kuliko hao wanasiasa. Ila hakuna daktari ambaye atakuja kueleza hili. Sio kila daktari yupo hivi. Kuna muda inatokea tu ni ukosefu wa vifaa husika au ukosefu wa wataalamu waliobobea, na ndio maana unaonaga matajiri wengi sana inaweza ikatokea kwamba amekufa na watu wakatangaziwa, lakini baadaye unaambiwa kama amepona. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao wanaitwaga watu waliobobea na kila aina ya vifaa vikubwa kiasi kwamba kila sehemu ya mwili wake inachunguzwa kwa umakini mkubwa sana. Kijana wangu, kwa nini unaniambia yote ya dokta? Kwa sababu unanipa vizuri sana, hivyo unastahili kusikia mengi usiyoyajua. Ila kama ungelikuwa unanilipa pesa kidogo, basi ningeandika tu ripoti kwamba mtu wako amekufa, hivyo sipo tayari kabisa kuikosa bilioni 1 ya pesa ambayo itanifanya nitanue kwa sababu tu ya mtu ambaye hatuhusiani kabisa kwenye maisha. Sijali kwa sababu anatafutwa, hiyo sio biashara yangu. Mimi naangalia pesa tu ndugu yangu. Siuzi sura mjini hapa.
Daktari akawa ameongea mambo mazito na ya kutisha sana ambayo yalionekanika kumpeleka mbali sana kimawazo James juu ya namna wanavyoweza kuyatenda wakayatenda mambo ya kutisha namna hiyo. Kwa maisha ya mtu ni muhimu kuliko hata maisha ya rais wa nchi hii. Na kuhusu damu usijali, nitamchangia mimi maana group langu ni O, hivyo naweza kumchangia mtu yoyote yule. Daktari akamwangalia sana mwanaume huyo huku akiwa na tabasamu. Kikubwa kama pesa yangu inasoma sina shida kabisa, ila waga napenda sana wakati nafanya kazi niwe nimeshaziona pesa kwenye meza. James hakuona kitu, alitoka kwenye iko chumba na kurudi akiwa na begi la pesa za Kimarekani ambazo aliweka juu ya meza, na daktari huyo aligusa gusa huku akiwa anatabasamu sana, akivaa vazi lake jeupe ili aweze kuifanya kazi kama ambavyo alitakiwa kuifanya. Ilitumika masaa 8 kuweza kumfanyia mwanaume huyo operation kali sana na kuongezewa damu ambayo baada ya muda kidogo ambao ulikuwa ni mchana wa siku ya pili, daktari huyo alithibitisha kwamba yeye binafsi alikuwa ameshamaliza kazi yake na huko ambako kungeendelea basi haikuwa biashara yake kabisa, hivyo alitakiwa kubeba ujira wake kisha atoweke ndani ya eneo hilo haraka sana. James aliweza kumuuliza daktari huyo vitu vya kuvifanya pamoja na dawa za kununua kwa muda ambao atakuwa anamhudumia mgonjwa wake, na baada ya kuelekezwa alimgeukia daktari huyo. Dokta, unataka kuwahi nyumbani? Alimuuliza wakati daktari huyo akiwa anabeba begi lake la pesa. Ndio, nafikiri biashara yetu imeishia hapa na niseme kwamba nimefurahi sana kufanya kazi na wewe, maana sijawahi kukutana na mteja wa maana kama wewe kwenye maisha yangu. Ukipata watu wengine kama huyu mgonjwa wako, basi usisite kuniita muda wote ule. Namba yangu unayo. Majivuno yalikuwa ni sehemu ya maisha ya daktari huyo ambaye aliongea kwa mbwembwe sana akiwa anaanza kuzipiga hatua zake kwenda nje. Tunafanyaje kuhusu huyu gaidi sasa? Kauli yake ikamshtua sana na kumfanya aweze kugeuka. Hayo sio biashara yangu kijana. Kwa sasa hivi ishakuwa yako kwa sababu ulishamjua na unajua mara alipo. Unataka kufanyaje kuhusu hilo? Asiwaamini sana wanadamu dokta. Kwa hiyo utaniua? Nadhani hilo ndio jibu sahihi. Ni mtu ambaye ni mwepesi sana kutoa siri na ndio maana kwa sababu ya pesa tu ukaamua kutoa siri zenu madaktari. Je, sasa unahisi kwamba napaswa kukuamini mtu kama wewe? Kijana, nadhani bado hujanijua. Akuwajua watu sio kazi yangu, kazi yangu mimi ni kuua. Mwanaume akachomoa bastola kwa kasi ya ajabu kwenye kiuno chake na kumtandika daktari huyo risasi kwenye paji la uso. I don't trust humans, akimaanisha kwamba siwaamini binadamu. Aliongea akiwa na usogelea mwili huo ili akautoe hapo, akiwa na maana kwamba hakuwa mtu ambaye alikuwa anawaamini kabisa wanadamu. Nchi ilikuwa imechafuka, msikilizaji. Watu walikuwa wamepoteza kabisa imani na kila kitu, wakiamini kwamba kama rais wa nchi alikuwa anaweza kuuawa, basi mtu yeyote yule angeweza kufa ndani ya nchi yao. Mchana wa siku hiyo watu walikuwa wanazunguka na mabango kila sehemu, huku polisi wakiwa wana kazi kubwa sana ya kuwatuliza. Viongozi wa mataifa mbalimbali ambao walikuwa na uhusiano mzuri na nchi ya Tanzania walikuwa wanaingia Tanzania kuweza kutoa pole kwa yale mazito ambayo yalikuwa yametokea, lakini pia kusaidia kutoa msaada pale ambapo wangehitajika. Wananchi walikuwa wanataka kujua kuhusu usalama wao, na hao magaidi ambao walikuwa wameanza kushtua nchi waliamini kwamba kama kuna gaidi aliweza kuuawa basi hakuwa peke yake, lazima tu kulikuwa kuna wenzake ambao wangejitokeza muda wote ule na kuleta madhara makubwa sana. Lakini licha ya hayo yote kuweza kuendelea, hakuna taarifa yoyote ile ambayo ilitoka kutoka serikalini tangu Rais Dennis Kijazo aweze kutoa habari mbaya ya kifo cha Rais Theodosia Mpanzi ambaye alisemekana kuwa msaliti na alikuwa anahitaji kuliingiza taifa kwenye matatizo makubwa sana. James alikuwa anaangalia taarifa ya habari kwa umakini sana kujua kama kulikuwa kuna habari yoyote ile ambayo kwa upande wake, huku akiwa na mawazo sana, maana mtu ambaye alikuwa amebaki naye na kumtegemea ndiye huyo ambaye alikuwa kitandani na inadaiwa kwamba anaweza kuchukua miaka kadhaa mpaka kufanikiwa kuja kusimama tena. Tangu jana yake alikuwa amebadilisha nguo zake zaidi ya koti tu peke yake, hivyo alihitaji kubadilisha zile nguo kisha apumzike, maana alikuwa amechoka sana. Wakati akiwa anashika suruali yake alishangaa kukutana na kitu kigumu mfukoni, na baada ya kuangalia kwa umakini aligundua kwamba kilikuwa ni kikaratasi kifupi chenye maandishi machache. Aliwaza kwamba namna gani aliweza kukipata kikaratasi hicho. Alitabasamu baada ya kugundua kwamba ni lazima Bilali alikiweka, hakukuwa na mwingine wa kuweza kufanya jambo kama hilo. Baada ya kukikunjua karatasi hicho na kukisoma vizuri, alituliza kwanza akili yake. Ilikuwa inamuelekeza kazi ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya siku hiyo. Ilikuwa ni maelekezo ya kumuelekeza alipokuwepo mwanamke ambaye alikuwa ni muhimu sana kwa Max. Alimwomba James kwamba kama asipofanikiwa kumpata Max basi ahakikishe kwamba mwanamke huyo anakuwa salama kwa namna yoyote ile, kwa sababu Max aliahidi kumlinda huyo mrembo ambaye jina lake Alifahamika kama Ariana. Maelezo yote ya namna ya kumpata yalikuwa yakisomeka vizuri sana ndani ya hicho karatasi, na kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni utekelezaji tu. Usiku maeneo ya Salasala, James alikuwa pembezoni mwa mjengo ambao ulikuwa unamilikiwa na mwanamke huyo, na hakutaka kabisa kuua mtu maeneo hayo, hivyo alirusha gesi ndani ya geti ambayo haikuwa pana sana. Moshi wa gesi ulisambaa sana ndani ya eneo hilo. Mlinzi mmoja mmoja akawa anashuka chini, na baada ya hapo aliingia ndani ambako alimkuta mwanamke huyo amelala. Alimgusa shingoni na kumbeba, kisha akatoweka naye mpaka sehemu ambayo alikuwa amemhifadhi Max. Asubuhi Ariana akashtuka akiwa yupo kwenye chumba ambacho alikuwa na uhakika kabisa kwamba hakikuwa chake. Hilo ni jambo ambalo likamshtua sana kiasi kwamba alianza kujikagua kama alikuwa yuko salama, kwani alianza kuogopa kwamba huenda alikuwa amebakwa, ila baada ya kujikuta yupo salama alihema kwa nguvu sana na kuanza kuhangaika kugonga kwa nguvu mlango ambao ulikuwa mbele yake, akiamini kwamba mtu alikuwa karibu na eneo hilo angeweza kuja kumfungulia. Baada ya muda kidogo kupita, kuna mwanaume ambaye hakuwahi kumuona kwenye maisha yake yote akiwa amebeba sinia ambalo lilionekanika kuwa na supu aliingia hapo ndani. Nimefikaje hapa? Nilikuja kuchukua jana kwako. Na walinzi wangu sasa hivi watakuwa wameamka, maana niliwazimisha tu. Ungelikuwa unataka kunibaka, nadhani kwamba ungelikuwa umeshanifanyia hivyo nikiwa nimelala. Unaweza ukanipa sababu ya mimi kuwa hapa? Nikufanya uendelee kuwa hai. Wewe nani ambaye unajali mimi kuwa hai na nitakuwa hai kutoka kwa nani ambaye anakuja kuniua? Kunifahamu mimi haina umuhimu sana kwako, ila kusema nani ambaye anataka wewe ufe ni kila mtu. Mimi sina ugomvi na mtu yoyote yule. Unahisi kwamba ni mtu gani ambaye anaweza kutaka mimi nife? Unahisi mpaka uwe na sababu ya msingi ya kuuawa ndipo unaweza kufanywa hivyo? Umeua watu wangapi kwenye maisha yako wewe? Asiwezi hata kuhesabu. Kwa hiyo unataka kuniua na mimi? Ningetaka kufanya hivyo ningekuua muda mrefu sana. Unataka nini kwangu? Au unahisi najali sana kuhusu maisha ya mtu zaidi tu ya watu wangu wa karibu ambao nimewapoteza? Umeniuliza nimeua watu wangapi kwenye maisha yangu, sio? Yes. Huenda mamia ya watu, kwa sababu kuua ndo kazi yangu mimi. Mimi sijawahi kuishi kwa amani kama wewe hapo, ambaye muda wote nalindwa. Tangu nianze kufanya hii kazi mimi ni wakupishana na mapanga tu, risasi muda wote kwa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, alafu unaanza kunikaripia kwamba mimi nataka nini? Mwanaume aliongea kwa ukali sana akiwa anabamiza chini sinia ambalo lilikuwa lipo kwenye mkono wake, kisha akamshika mkono mwanamke na kumpeleka kwenye chumba kingine ambako juu ya kitanda kulikuwa kuna mtu, mwili wa mtu ambaye alikuwa anatumia mashine ya kupumua. Unamfahamu yule pale kitandani? Alisogea kujivuta sana akiwa anatetemeka kwa uoga, kwani hakuwa mzoefu kwenye mambo kama hayo. Baada ya kuiona ile sura alishtuka sana na kurudi nyuma. Unaweza kuniambia kwamba umeshtuka kwa sababu yuko hai au umeshtuka kwa sababu unajua kwamba ni gaidi? Mwanaume alikuwa akimsogelea mrembo huyo ambaye mpaka wakati huo ni kama alikuwa yuko njia panda, asielewe ni kipi ambacho anatakiwa kufanya. Nchi nzima inamtafuta kama gaidi na anadaiwa kuhusika na mauaji ya rais, na bado unataka kuniaminisha ni labda. Kwa hiyo umenileta mimi kuja kumuona huyo mtu, si ndio? Na kwa nini yuko hai? Huenda ndiye alimuua kakaangu mimi kisha akaja kunirubuni. Ariana naye alitamka kwa ukali sana huku machozi yakiwa yanamtoka kwa huzuni sana. Ya, sasa nimeanza kuelewa kwamba ni kwa nini kuna baadhi ya makomando kama mimi waga wanaamua kuisaliti nchi hapa na kuchagua pesa na maisha mazuri. Kuna wananchi kama nyie hamstahili kabisa kuwa hai wala kulindwa na watu kama sisi, kwa sababu tunajitoa kwa kila kitu, tunayatoa maisha yetu na kuwatoa sadaka tunaowapenda, na malipo ya pekee ambayo tunakuwa tunayapata kutoka kwa wananchi kama wewe ni matusi na dhihaka, kwa sababu mna akili za kijinga ambazo mwanasiasa yeyote yule anawaambia kitu ambacho mnaanza kuwadharau hata watu ambao wanawalinda nyinyi. Bibi, mimi sijali kuhusu usalama wako. I don't give a fuck hata kama unaishi au unakufa. Kwangu mimi sina sala yote ila huyo kijana mdogo ambaye unamuona amelala hapo ndiye ambaye mpaka sasa hivi amenifanya mimi kuja kukukomboa wewe kwa kuilinda ahadi ya kaka yako ambayo alimwahidi. Ila kama ningelikuwa mimi nisingekusaidia mwanamke mwenye jeuri kama wewe. Umefika hapa bila hata kujua hali yake, bila hata kujua nini ambacho kilitokea, unaanza kumbebesha lawama kijana ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya taifa hili. Hapa mimi sijakuweka kama mateka, ila nilikuwa nahitaji kukuweka salama kwa ajili yake tu, ili siku akija kuamka akuone. Ila unaweza kwenda kwako na ukaendelea na maisha yako tu, na hautakuja kutuona tena kwenye maisha yako mpaka dunia inafika mwisho. Mwanaume aliongea maneno machungu sana ise, na yenye kugusa sana kwa mwanamke huyo, ili kama alihisi kwamba labda mtu huyo alikuwa amemteka basi ajue kwamba hakuwa sahihi. Watu walikuwa wamepitia mambo mengi sana sana, na wakati huo angalau angeuliza yaliyokuwa yametokea, Yeye anaanza kumuhisi tu mtu huyo kwamba ni msaliti kwake, ila alishtuka sana baada ya mwanamume kujitambulisha kama komando kwenye maelekezo yake. James alifungua milango ya jumba hilo yote kwa remote ambayo ilikuwa kwenye mkono wake, kisha akatamka kwa sauti kali sana, go and never come back. Akamaanisha kwamba ondoka na kama usirudi huko. Ilikuwa ni kauli ya kiume haswa wakati akiwa anatoka kwenye chumba hicho akiwa na hasira kali sana. Mwanaume akarudi ndani ya nusu saa baadaye na kushangaa uwepo wa mwanamke huyo akiwa amejikunyata tu pembezoni mwa kitanda. Unataka nikurudishe mwenyewe? Siondoki. What? Mpaka nijue kipi kinaendelea. Nahisi niko polini, nimetelekezwa na sijui niende wapi. Ghafla tu naleta taarifa za kifo cha kakaangu na mtu ambaye sikuwahi kumfahamu kabla. Nikaamua kumwamini mtu huyo huyo ghafla na kuja kujua kwamba ni gaidi na amemuua rais wa nchi na mamlaka za ulinzi zinatangaza kwamba amekufa, lakini ghafla tu mtu huyo huyo na kuja kumkuta akiwa hai bado huku. Ukiniteka na kunifikisha hapa bila mimi kujua. Bado tu unataka nikuamini na kufanya unachokitaka wewe? Wewe unataka kujua nini bibie? Kila kitu. James hakuwa na namna zaidi ya kumsimulia kila kitu na mambo yote ambayo alikuwa ametokea mpaka wao kuishia hapo. Ariana alijikuta mpaka anatokwa na machozi, maana mambo hayakuwa mepesi kama alivyokuwa anahisi yeye. Bana we, najikuta nanogewa msikilizaji, mpaka najikuta namaliza muda na huku naendelea kusimulia. Ni hivi msikilizaji, mara baada ya binti kusimuliwa kila kitu, utachukua maamuzi gani na kukaa upande upi? Karata yetu ya mwisho msikilizaji, ambayo Deusi Kijazo anajua kwamba ameshamaliza kazi na ameicheza vizuri kabisa, sasa ameanza kushangilia ushindi. Upande wa pili wameweza kuikomboa karata hiyo na kuirudisha katika mchezo bila upande wa pili kujua kwamba karata yetu ya mwisho bado ipo hai. Lakini kubwa zaidi na changamoto zaidi ni kwamba unaambiwa inaweza kumchukua miaka 2 kufumbua macho, alafu 5 kusimama atembee, alafu baada ya hapo ili mwili wake kuwa sawa inaweza ichukue daima, atabaki kuwa na mwili ulio mdhaifu. Vipi, nini kitatokea? Tuweke nukta msikilizaji katika sehemu ya 4 msimu wa pili, halafu bumper to bumper tuwe katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Karata yetu upande wa usafi ipo imerejea, lakini upande wa uchafu wanaamini kwamba karata imeshamaliza kazi na wao huko waliko wanashangilia ushindi. Huko Dennis Kijazo yuko na malaya mzuri kabisa ndani ya jiji zima akiendelea kujivinjari. Ilikuwaje ikawaje? Kamari inaendelea ndani ya jiji la Kamari. Tukutane katika sehemu ya 5 msikilizaji, msimu wa pili ndani ya S-Mix App, naipata mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10 bila kusubiri. Na kama unatumia iPhone au huwezi kuipata S-Mix App sasa hivi unaipata sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa. Uzuri ni kwamba unakuwa unalipia rejareja, hamna haja ya kulipia kuanzia sehemu ya kwanza, hapana. Utalipia kuanzia sehemu ya 5 kwenda mbele kwa bei ndogo tu, unaipata right now sasa hivi mpaka mwisho kabisa, haina kusubiri tena. Tukutane katika sehemu inayokuja, sehemu ya 5 msimu wa pili. Burudani itaendelea.